Asante sana Naibu wa Rais, Governor, President, former na Governor wa kutoka Bomet na House of Clergy, watu wote wa Transmara. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimianeni hivi, salamu mingi sana. Naitwa Alice Ng'ang'a, nimetoka pahala panaitwa Kiambu Thika Town Constituency. Hapo ndio nafanyia kazi, na mimi napenda Wamasai, na nikiwa hapa saa ile nilisikia ya kwamba tuko hapa tujenge maneno ya Mwenyezi Mungu. Nikauliza naibu wa rais, wakihesabiwa wale walijenga, mimi nisiachwe nje. Nikasema pia mimi nataka kuwa hapa siku ya leo. Ningetaka kusema mimi ni rafiki wa watu wa hapa kwenyu Narok. Present Governor rafiki yangu sana. Former Governor rafiki yangu sana. Woman Rep rafiki yangu sana. Mheshimiwa wa hapa kwenyu rafiki yangu sana. Kwa hivyo hapa ni pahala pazuri. Sijui nitaambia Mheshimiwa Ichung'wah wa kutoka kule nyumbani, walikataa kunitafutia bwana. Mimi hapa ninaweza kachomoka na mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wana Kiambu kule wajue wana Narok walinipenda, si ndio? Lakini ya muhimu sana tumekuja hapa ndio tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba chochote ambacho kinazaliwa na maombi lazima kidumishwe. Ni nini? Serikali ya Kenya Kwanza tulianzia na maombi, na hii serikali tutasonga mbele na maombi. Kwa hivyo the clergy ambao tuko hapa siku ya leo, muendelee kuombea hii serikali yetu. Muendelee kuombea President wetu Daktari William Samoei Ruto wakiwa na naibu yake hapa. Na ningetaka kuambia Kenya mzima, sisi Kenya Kwanza tuko imara. Wale ambao wanaongea porojo kwa Kiingereza wanaitwa haters. Kwa Kiswahili wanaitwa kamati ya roho chafu. Sasa hao tusiwasikize. Sisi tulisema tuko na mpango kama hapa Transmara. Najua mheshimiwa juzi, kwa sababu kule bunge mimi nasimamia wakongwe na tena nasimamia wale watu walemavu. Najua mheshimiwa hapa juzi aliandikisha watu wote ambao wamefikisha miaka 70 ndio wawe wanalipwa na serikali kuu pesa yao kila mwezi. Na hiyo ndio kazi ile tunafanya sisi kama Kenya Kwanza. Tuketi tuombee hii serikali, na najua mazuri yatatoka kwa hii serikali. Kwa hivyo hii serikali, wale ambao wanataka kuingilia mlango ya dirisha ya upande ya juu wajue ya kwamba sisi tumesimama imara.